Katika safari yoyote ya maisha ambapo mtu anapambania kuelekea katika maono yake au utimilifu wa maono yake, aidha ni maono ambayo amebeba mafanikio yake katika maeneo mbalimbali, aidha ni biashara au ni huduma au ni kazi yake katika eneo la siasa au kwenye engo mbalimbali kulingana na Mungu ambapo ameamua kumweka mtu kwa wakati huo, au ameweka hicho kitu ndani ya mtu ili kusudi aweze kukiishia hicho. Uwe na uhakika kabisa, safari yoyote unayoianza ambayo inaelekea kwenye mafanikio yako, kuna gharama ambazo lazima uzilipe. Unaona, ukisoma neno la Mungu linakuambia kabisa ni nani ambaye anakusudia kujenga mnara, na sipige hesabu kuwa na uhakika ya kwamba atakuwa na uwezo wa kumaliza kujenga huo mnara. Endapo kama ukiwa kweli una ndoto ya kuanza safari ya mafanikio katika eneo lolote ambapo Mungu ameweka ndani yako uweze kuishi hapo na kupitia hilo eneo utukufu wa Mungu utakuzukia hapo, uwe na uhakika kuna gharama ya kulipa. Siku moja mtu mmoja mkuu, ni baba yangu wa kiroho Nabii Dennis Tanzania, aliniambia, mwanangu, ili mradi una maono na una picha ya unapoelekea, tambua kabisa hiyo picha anayeiona kiukamilifu na ambaye ana uhakika ya kwamba itatimia kwa 100% ni wewe, kabla mtu yeyote mwingine hajaja kuamini kile unachokiamini na kuamua kweli kuambatana na wewe kwenda kule ambapo unaelekea. Akanipa hekima moja kubwa ambayo imenisaidia sana. Akaniambia hivi, maono yako yafanye kuwa ni kama bustani, na wewe ndiye ambaye umepewa nafasi ya kuichunga vizuri ya bustani, kuinyeshea maji ya bustani, kuinywesha maji ya bustani yako. Hakikisha katika majira yote wewe ndio uwe mstari wa mbele kunywesha bustani ya maono yako. Haijalishi ni kipindi ambacho sio cha mvua, nywesha bustani yako. Haijalishi ni kipindi ambacho mvua inanyesha, usiache kufanya nini? Kunywesha bustani yako. Nikamuuliza swali moja, sasa mzee, nawezaje kuendelea kumwagilia maji kwenye bustani akati ninajua kabisa kwamba mvua inanyesha? Akanambia hivi, unapoona mvua inanyesha, mimi natafsiri mvua ni kama wasaidizi wa hatima ambao wanakuja maishani mwako kukusaidia tu, lakini kiuhalisia huwa hawadumu, wanakuja kwa muda. Endapo kama ukibweteka ukasema ninasaidiwa, kuna kauvivu unako katengeneza kawewe kuwajibika kuhakikisha maono yako yanatimia au yanakuwa imara na yanazidi kuwa bora kadri siku unavyozidi kwenda. Kwa hiyo hata kama watakuja kukusaidia, hakikisha hauachi kuendelea kuwekeza katika maono yako wewe mwenyewe binafsi, hata kama wanakusaidia, ili kwamba hata siku akiondoka bustani yako haita feel utofauti wowote. Ni kwa sababu gani? Ulikuwa unaendelea kuinywesha maji yake na itaendelea kustawi, ukijana utaendelea mpaka wakati ambao maono yamekamilika na yataendelea kuwa manufaa kwa kudumu. Haleluya! Kwa inabidi ujifunze kitu kimoja. Ninakupa hii hekima ambayo babangu amenipa. Inawezekana una maono, tambua kabisa wewe tu peke yako ndio umepewa maono hayo. Hata kama atakuja mtu namna gani kusema anakuja kusapoti maono yako, naweza akafanya kwa viwango ambavyo hata nawe unafanya, lakini nataka nikwambie hauna uhakika ya kwamba wanaweza kudumu kufanya unayoyafanya. Ni kwa sababu gani? Ile picha halisi unayo wewe. Haleluya! So hakikisha kwa majira yote uwe ndo mstari wa mbele kuhakikisha maono yako yanastawi, yanaimarika na unayaboresha kwa gharama zote, pasipo kujali nani anafanya nini, kitu gani kinafanyika. Hiyo itakusaidia hata siku iwepo wasaidizi wa hatima ghafla wakatoka, manake maono hayatateteleka. Ni kwa sababu yana wewe, yana wewe, bado yana wewe.